Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Simba Sports Club imeshusha beki mwingine kutoka nchini Brazil. Kupitia ukurasa wao wa Instagram waliandika wakasema, kazi ya kuimarisha kikosi cha mabingwa wa nchi inaendelea kama kawaida. Beki Tairone Santos da Silva mwenye umri wa miaka 30 amesaini mkataba wa miaka miwili kuchezea Msimbazi. Tairone amejiunga na klabu yetu akitokea Atletico Cearense FC ya nchini kwao Brazili. Huo ni ujumbe ambao uliwekwa saa 7 kamili mchana ya tarehe 28 mwezi wa 6 2019 wakimtambulisha mchezaji huyo mpya wa Simba Sports Club. Sasa Simba ikiwa imefikisha wa Brazili watatu ambao tayari wamekwisha kuwasajili, lakini Simba wapo mbioni kumshusha kiungo mwingine kutoka nchini Ureno kwa ajili ya kuwatumikia wanamsimbazi. Mbali na habari hiyo ambayo imeweza kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Simba kumshusha mchezaji huyo kutoka nchini Brazil, pia Simba Sports Club imetangaza nafasi za kazi ikiwemo nafasi ya Haji Sunday Manara ambayo ni nafasi ya msemaji. Basi baada ya nafasi hiyo kutangazwa rasmi kuwa inatakiwa kugombewa ama watu waombe nafasi hiyo kwa ajili ya kufanya kazi ya usemaji wa Simba Sports Club, basi watu wengi wameweza kuzungumza mambo tofauti kuwa Haji Manara bado yupo ndani ya nafasi hiyo, lakini wakati huo nafasi hiyo ikitangazwa, hivyo inaonekana kuwa Haji Manara hatoshi. Basi Haji Manara mwenyewe ameibuka na kusema kuwa huu ni utaratibu sahihi na ndio hufuatwa na taasisi nyingi zilizobadilisha muundo. Yes, Simba kwa sasa ni Simba Sports Club Limited. So kutangaza upya nafasi za ajira kwa wafanyakazi ni jambo correct kabisa. Mnaohoji uwepo wangu klabuni, yes, nipo sana inshallah. Ondoeni hofu kwa wale wanaodhani kutakuwa na relief labda wakidhani sipo. Big no, nipo na mtaambiwa kwa nafasi gani. This is Simba. Ndicho alichomaliza kuandika Haji Manara, kuwa akimaanisha kuwa ataendelea kuwepo Simba. Sasa katika nafasi gani? Basi anasema kuwa na tutaambiwa kuwa atakuwa katika nafasi gani. Hizo ndio habari kutoka Simba Sports Club leo tarehe 28 mwezi wa 6 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.